Habari ni wapendwa, natumai mko poa, wagonjwa poleni, wazima tuendelee kumshukuru Mungu. Karibuni tuendelee na simulizi yetu pendwa ya Tamu ya Baba sehemu ya 4. Sehemu iliyopita tulishia ambapo Limda alikuwa anakunywa chai sebuleni na mama yake akiwa amevunja chupa ya chai. Karibuni tuendelee. Nilimwona mama akashika chupa ya chai akaivunja chini kwa nguvu. Nilishtuka. Nikamuuliza, kwani mama una nini? Akaniangalia, akaniambia hujui. Ina maana hujui? Aliinama chini akakuta kipande cha chupa. Akanisogelea huku akiendelea kuniuliza, hujui kweli? Hivi mimi ni mamako? Hivi mimi ndio nilikuzaa? Au kipindi na kuzaa madokta walinibadilishia hospitali? Nilitoa macho maana hata sikuelewa nimjibu nini. Niliinuka pale nilipokuwa nimekaa, ikabidi nianze kurudi nyuma nyuma huku nikiwa naelekea chumbani. Aliniwahi, akaja akanishika mkono, akauzungusha kwa nyuma, nikampa kisogo huku akishikilia chupa ile mkononi akinielekezea. Akaniambia, mimi sijazaa mbwa, sijazaa mbwa kabisa. Ninachojua mimi nimezaa mtoto, lakini sio mbwa. Kwa nini lakini unafanya hivi mwanangu? Nimekufanya nini? Nimekukosea nini? Kwa nini? Ili akiwa bado ameendelea kunishika, kaka alitokea. Akaja akamwambia, mama, unafanya nini? Mama aliniachia ghafla. Akamwambia hapana, hamna kitu. Aliniachia akafuta machozi, alipofuta machozi akainuka. Yaani alitoka pale alipokuwa amesimama akaelekea chumbani kwake. Kaenda akafunga mlango. Siwafichi, nilimshukuru Mungu baada ya kaka kutokea pale. Nikasema mimi bora niende kusoma shule ya bweni, nisiendelee kubaki hapa nyumbani, maana nikiendelea kubaki hapa nyumbani ipo siku nitakufa. Kaka kanisogelea akaniambia vipi, huku akinishika mkono na kuunyosha. Nikamwambia sijui, ni mama tu kanishika, nashangaa nilikuwa nakunywa chai, amenishika ghafla na kuanza kunizungusha mkono, sijui hata kapatwa na nini. Tumekaa kidogo, mara akafungua tena mlango, mama akatoka, akaja akasema, ole wenu nisikie mnamwambia baba yenu kitu kilichotokea hapa, nitajua mimi ni nani. Akarudi tena chumbani. Ndugu zangu, hii kitu isikie kwa watu wengine, lakini sio ikupate. Kaka aliniangalia akaniambia, mdogo wangu, niambie ukweli, umefanya nini mama? Nikamwambia hapana, mimi nimechelewa kuamka kweli, sikatai, lakini nilivyoamka nilikuta kafanya usafi, kafanya ni kila kitu, na wala hajanifokia, yani sio yule mama wa siku zote ambaye nishamzoea asubuhi lazima nipigie kelele, hamna. Akaniambia mdogo wangu sawa. Baada hapo nikainuka pale, sababu kaka alinikalisha chini. Nikainuka, nikaenda nikachukua fagio, nikafagia, nikachukua mopa, nikasafisha. Basi nikarudi chumbani. Yaani Kuna kitu kinaniambia mwambie baba, kuna kitu kinaniambia usimwambie. Yaani kumwambia natamani, kutokumwambia natamani. Sielewi nifanye nini. Nilikuwa natetemeka. Nikainuka nikaenda kuchungulia mlangoni. Sikuona chochote. Ikabidi nijifungie mlango kwa ndani maana sikufunga. Nilibaki natetemeka sana. Nilitetemeka sana. Nikaanza kulia. Nikasema leo baba akirudi namwambia naomba niende shule ya bweni. Sitaki tena kukaa nyumbani. Amani nyumbani ishatoweka. Basi tukakaa. Tumekaa kidogo, mara nikasikia sauti ya askari magereza akitangaza muda wa kuona wafungwa umeisha. Yule hakimu, mwanasheria I mean, akaniambia usijali, utakuja tena siku nyingine. Yaani tunataka tuweke kila kitu sawa. Inatakiwa urudi shule, urudi uraiani, huku sio kwako. Nililia kwa uchungu sana. Nikamwambia asante, nikamkumbatia kakaangu. Baada hapo nikarudi mahabusu. Baada ya kutoka pale visiting room, nikaenda moja kwa moja chumbani. Yaani chumba ambacho huwa tunalala mimi na mfungwa mwenzangu. Kufika kule akaniuliza, "Hey Lemda, mbona macho mekundu?" Nikamwambia hapana, ni machozi tu ya furaha yalikuwa yananitoka baada ya kumwona kakaangu. Akaniambia oh, sawa. Haya, tukaendelea na shughuli za kila siku. Tumekaa. Baada ya hapo ikafika usiku tukalala kama kawaida. Baada ya siku 8 kupita, nikaja tena kuitwa. Nikamkuta ni kaka na rafiki yake. Yule alikuja naye mara kwanza. Akaniambia Lemda, za siku nyingi nzuri. Nikamjibu nzuri. Akaniambia sawa, tumekuja ili tuendelee. Bado tunapambana utoke humu ndani, na bado tunapambana nje kutafuta ushahidi mwingine ili tukuokoe. Nikamwambia hamna shida. Akaambia hii tuweze sasa tukaendelea. Nikamwambia sawa. Kwanza akaniuliza, unakumbuka ulipoishia? Nikamwambia nakumbuka vizuri sana, siwezi nikasahau. Sababu hiyo ni historia ya maisha yangu. Ni kitu ambacho kimenifanya niwepo hapa sasa hivi. Kwa hiyo sio rahisi kusahau. Akaniambia sawa. Ehe, endelea. Ilipofika jioni, baba alirudi nyumbani. Kama kawaida mama alikuwa ashapika, ameandaa chakula. Kweli siku hiyo sikutaka kutoka nje kuonana na mama, na wala sikutoka kabisa nje. Nilishinda tu ndani. Lakini baada ya kusikia baba akafika, ili nisilete tena tafrani, nikatoka zangu nje kwenda kula. Nikala. Baada ya kula, yani sikutaka maneno mengi, nikarudi zangu chumbani. Tena siku nilifunga kabisa na ufunguo. Yaani sitaki kuwa karibu na baba. Aya, nikaingia zangu kulala. Ilipofika usiku saa 6, nikaa nahisi kama vile kuna mtu anajaribu kufungua mlango lakini hufunguki. Na nilikaza sababu simu nilikuwa nimezima. Akijaribu wapi? Nikaa tu namwangalia. Sababu nilisogea kwenye Kwenye ile tundu la kitasa nikaa namchungulia. Amehangaika hapo, baada hapo akaondoka zake. Nikasema asante Mungu, umeniokoa. Ilipofika asubuhi, sababu ile usiku nilikuwa mtandaoni, nilikuwa naangalia shule niliyopangiwa na pia nilikuwa naangalia wanafungua, yani shule nyingi zinafunguliwa lini, ili niweze kuongea na baba aniandalie mapema niondoke nyumbani, sababu nyumbani kushakuwa kuchungu. Sitamani kukaa nyumbani, sina raha ya kukaa nyumbani. Na hiyo asubuhi ilipofika, niliwahi sana kuamka kuliko watu wote. Nilifanya usafi nikamaliza. Baada ya hapo nikamsubiria tu baba atoke chumbani kwake, nimwambie kuwa nataka kwenda shule. Na kweli alipotoka nikamsalimia, shikamoo baba. Akaniambia marahaba, hujambo? Nikamwambia sijambo. Samahani baba, kuna kitu nataka nikuombe. Wakati naongea vile, nikamwona mama naye kafungua mlango, katoka chumbani kwa baba, akawa ananiangalia. Nikamwambia naomba Jumatatu shule nyingi zinafunguliwa na leo ni Ijumaa, kwa nilikuwa naomba hata kama nitasoma hapa hapa jijini Dar es Salaam niende shule ya bweni, na pia naomba niondoke Jumapili kama itawezekana. Baba alishtuka akaniambia, wewe si ulikuwa unang'ang'ania kusoma shule ya day na mimi nishaanza kutafuta shule. Nikamwambia hapana baba, naomba unisaidie tubadilishe, nataka nikakae shule ya bweni, sitaki kukaa day. Nilipompiga jicho mama, alikuwa yaani alinikazia macho, akawa bado ananiangalia. Baba akaniangalia akasema, sawa, andika mahitaji yako yote unayoyataka leo hii ili kesho nikupe hela ukatafute, hiyo Jumapili uende shule. Nikamwambia asante baba. Basi nikatafuta, sababu nilikuwa nishamwambia na shule ambayo nataka kwenda. Nikatafuta marafiki ambao najua na wafahamu ambao nao pia wanaenda hiyo shule. Nikaongea nao, nilivyoongea nao basi wakaconfirm tutaenda wote siku ya Jumapili ili tuwahi nini, si unajua tena kuwahi shule tunawahi nini vitanda. Tunawahi vitanda na room. Nikasema haya, nilichagua kwenda Mbezi High. Basi nikaingia chumbani nikaandika mahitaji yangu yote na hadi la matumizi ili nisimsumbue mtu yoyote nyumbani. Yaani nilikuwa nataka nikate uhusiano wangu mimi na nyumbani kwa muda. Nilipofika jioni nikampa baba mahitaji, nilipompa mahitaji akaniambia nishafuatilia shule, hiyo shule ya Mbezi High inafaulisha vizuri na kila kitu kiko sawa. Kesho fanya maandalizi yako yote, Jumapili nitakupeleka shule jioni. Nikamwambia baba asante, hata usijali, nitaenda na rafiki yangu hiyo siku ya Jumapili, sababu sikutaka tena ukaribu na baba, yaani sikutaka chochote kutoka kwa baba. Nikamwambia na pia nimeongea na kaka, kaniambia atanisindikiza. Akaniambia sawa, hamna shida. Kweli Jumamosi ilipofika tunafanya shopping na rafiki yangu. Tumefanya shopping. Baada ya kumaliza tukarudi nyumbani. Kila mmoja akaenda kwao. Kesho yake kama ilivyo ada, tukajiandaa, kujiandaa. Kwa niliamka nifanye usafi kama kawaida. Nifanye usafi, nilipofanya usafi nikamaliza. Nilikaa chumbani. Nikasema siwezi nikaondoka bila kumwomba mamangu msamaha. Na siwezi nikaondoka bila kuweka hiki kitu sawa, maana najua kitanitesa. Kwa nini kinitese? Kweli nilipomaliza usafi kila kitu, baba na kaka walikuwa wameenda kanisani. Nikachungulia nikamwona mama, ikabidi nimfuate. Nikamwambia, samahani mama, nina shida na wewe. Hakunijibu. Sababu tangu ile tukio litokee, yaani mamangu hataki kuongea na mimi, yaani hataki hata ile yaani hataki kusema na mimi chochote. Yaani hata kama nimekosea, akaniona hapo nimekosea, haniambii, ataniangalia tu, afu huyo ataendelea mambo yake. Jamani, hiyo kitu inauma. Bora kufanyia, yaani bora uambiwe tu nakuchukia au sikupendi, kuliko yani from nowhere mtu tu akupe, yani hakupi ishara yoyote, yani akuangalie tu, yani akuangalie tu. Dia, inauma sana. Nikamwambia mama, kiukweli naomba unisamehe, mimi ni mwanao, naomba unisamehe na kuahidi kwa uchafu niliofanya sitokuja kurudia tena, haitakuja kutokea mimi nimefanya tena ujinga. Nakupenda mama yangu. Niliogopa kukuambia mara kwanza sababu nilijua nitakuumiza, sababu nilijua utakaa mbali na mimi, sababu nilijua utanichukia. Naomba unisamehe mama yangu. Aliniangalia tu na kujibu chochote. Nililia, nikapiga magoti, nikamwambia mama, naomba nisamehe, sitasoma kwa amani, sitaishi kwa amani kunakoenda. Wewe ni mama yangu, sina wa kumlilia zaidi yako. Alizidi kuniangalia, hakunijibu chochote. Mwisho wa sehemu ya 4 ndio mwanzo wa sehemu ya 5. Je, Mama Lemda atamsamehe mwanae au atamwacha tu aende hivyo hivyo shuleni? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye.